أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، آمين. Leo بإذن الله تبارك وتعالى وبمشيئته سبحانه، siku yetu ya leo, siku ya Jumatatu, ni siku ambayo huwa tunasoma kitabu Sharh Hilyati Talib al-Ilmi lil'allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen alayhi rahmatun min Allah, lakini tutaijalia kuwa ni siku khasan, ni siku ambayo ilikuwa maalum kwa ajili ya kujibu baadhi ya shubha na uzushi ambao unaenezwa katika mitandao, na vile vile kuelezea yale ambayo yanazushwa na yanaendelea kuenezwa katika mazushi hayo katika ile mitandao. Kwa hiyo unwani ya majlisi yetu hii ya leo itakuwa ni majibu dhidi ya uzushi ambao ulikuwa umezushwa ndani ya mwezi huu wa Rajab. Na kabla ya kuanza maelezo kuhusiana na yale ambayo walikuwa wamezushwa, tusikilize moja katika audio ambazo zinazoenea katika mitandao zinazoonyesha kutia nguvu baadhi ya yale ambayo walikuwa wamezushwa, ambayo hayo hutakiwa watu kwamba wayafanye ndani ya mwezi huu wa Rajab. Miongoni mwa hayo ni haya yafuatayo.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal atham. Astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal atham. Astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal atham. Maneno haya Mungu ameahidi kwa kauli ya Mtume, Mungu ameahidi mwenye kuyasema maneno haya mara 1000 ndani ya mwezi huu wa Rajab, basi Mungu ameahidi mtu huyo hatomwadhibu. Na kama akimwadhibu mtu huyo, Mungu anaahidi na kusema basi yeye si Mungu. Kwa hiyo ahadi sio ndogo. Yaani Mungu anasema mwenye kusema maneno haya mara 1000 ndani ya mwezi wa Rajab, mimi nikimwadhibu mtu huyo, basi mimi si Mungu. Kwa hiyo hii ni ofa, na tunasuniwa kwamba kuyasema maneno haya astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal atham ndani ya mwezi wa Rajab mara 1000, na si lazima tufatane au kwa kikao kimoja, unaweza ukayasoma kwa muda tofauti tofauti, lakini mwezi mzima itimie 1000. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Bwana Abdullah bin Mas'udi. Mtu huyu alikuwa na mapungufu, alikuwa ni mlevi, lakini alikuwa ni mzinifu, lakini alikuwa na madhambi mengi sana ambayo anayafanya kwa nje kibinadamu ambayo tulikuwa tunayaona. Lakini siku ya kufa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa Jibrilu kumfata Mtume Bwana Abdullah bin Mas'ud. Mtume akatoka mpaka kaburini kwenda kumzika Bwana Abdullah bin Mas'udi, lakini ndani ya moyo wake akijiuliza, mtu yule, kwa nini nimeagizwa mimi niende nikamzike Bwana Abdullah bin Mas'udi? Kwa hiyo Mtume alifika mpaka sehemu ya makaburini, lakini akawa anatembea huku anachuchumia, miguu haikanyagi chini. Na watu wengi walishangaa ile hali kumwona Mtume, kwa nini visigino vyake vikiwa juu, lakini anatembea kwa tabu. Basi baada ya kuzika, Mtume akatoka na masahaba akawaambia wampeleke mpaka kwa bwana wakampeleke kwa Bwana Abdullah bin Mas'udi, na akafika mpaka kwa Bwana Abdullah bin Mas'udi akamuuliza mkewe mara ya kwanza, mmeo alikuwa na jema gani ambalo analifanya? Mkewe akakataa. Akamuuliza mara ya pili, mkewe akasema ninachokumbuka mimi ni mzinifu, lakini ni mlevi na ana mapungufu mengi. Akamuuliza mara ya tatu mkewe akasema labda kama kuna jema pekee ambalo analifanya katika maisha yake, ikifika mwezi Rajab huyu bwana anajifungia ndani na kusema maneno haya, astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal atham. Kwa hali hiyo basi Mtume akasunisha umma wake sisi tuipitie hii ofa, tusiiache na isitupite bure ndani ya mwezi wa Rajab, na faida yake ni kede kede kama hizo ambazo tunazozisikia. Kwa hiyo inshallah utakapopata taarifa hii tunakuomba jitahidi kuyapata maneno haya. Na Mtume alisema pale kaburini kulijaa malaika idadi kwa idadi kumzika Bwana Abdullah bin Mas'udi pamoja na mapungufu yake yote, lakini tu kwa faida ya kusema astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal atham. Kwa hiyo wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, bila shaka tutakuwa tumemsikia huyo ambaye alikuwa ameyasema maneno hayo na uzushi huo ambao alikuwa ameueneza na akauegemeza, akasema kwamba ni hadithi ambayo ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwanza waliulizwa ahlul ilmi kuhusiana na hadithi hii, waliulizwa maulama kuhusiana na hadithi hii, wakaulizwa kuhusiana na sihhati hadha alhadith, kuhusiana na usahihi wa hadithi hii. Ruya an rasulillah, panasimuliwa kutoka Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kwamba yeye amesema, qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mtu ambaye atakayesema maneno hayo astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jamii dhunubi wal atham 1000 marra fi Rajab, katika mwezi wa Rajab, lam uadhibhu fil qabri wala yawm al qiyama, sitomwadhibu mimi katika kaburi wala siku ya kiyama. Wa in adhabtuhu falastu birabbihi, na ikiwa kwamba mimi nitamwadhibu basi mimi sio mola wake. Qalaha thalathan, akasema hayo mara tatu. Ni upi usahihi wake hadithi hiyo? Faqala ahlul ilm, wakasema ahlul ilmi, fahadha alhadith, hadithi hii lam naqif alayhi fi shay'in min kutubi sunna allati baina aidina, hatujasimamia sisi juu yake katika chochote kile katika vitabu vya sunna ambavyo vilikuwepo mbele yetu, kwa maana ni hadithi ambayo ilikuwa haijulikani kabisa. Waqad qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Iqtida'i Sirat al-Mustaqim, na kwa hakika amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu Iqtida'i Sirat al-Mustaqim, wa min hadha al-bab, na kupitia mlango huu akiwa na maana kwamba mlango ambao unazungumzia kuhusiana shahru Rajab, mwezi wa Rajab, fa innahu ahadul ashhuril hurum, kwa hakika huo mwezi wa Rajab ni miongoni mwa mwezi uliokuwa mtukufu, ni miongoni mwa mwezi ambao uliokuwa mtukufu, ni mwezi miongoni mwa miezi ambayo uliokuwa mitukufu. Lakini akasema walam yathbut, hapajathibiti ani nabii, kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi fadli Rajab, hapajathibiti kuhusiana na fadhila za Rajab hadithun, hadithi yoyote.
Bal ammatul ahadith alma'thura, bali hadithi zote ambazo zenye kupokelewa na kusimuliwa, fihi, ndani ya mwezi huo wa Rajab, ani nabii, zikasimuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhibun, ni hadithi ambazo zilizokuwa za uongo. Walhadithu, na hadithi, idha lam yu'lam annahu kadhibun, itakapokuwa kwamba haijajulikana kwamba hadithi hiyo ni ya uongo, fariwayatuhu fil fadail amrun qarib. Amma idha ulima kadhbuhu, ama itakapojulikana kuhusiana na uongo wake hadithi hiyo, kwa maana anasema hadithi ikiwa haijasimuliwa, yani ikiwa haijajulikana kuhusiana na uongo wake, kusimuliwa katika mlango wa fadhail, jambo hilo lipo karibu, kwa maana nataka kurudia katika hali ya kama kukubalika, lakini kwamba ni jambo ambalo vile vile inatakana kwamba watu wasite, wasiwe ni wenye kusimulia mpaka wajue hadithi hiyo kwamba je ni sahihi au kwamba ni dhaifu au ni uongo. Ikiwa ni uongo, kwamba hadithi hiyo inatakana kwamba ipigwe na ukuta. Amma idha ulima kadhbuhu, basi itakapojulikana kuhusiana na uongo wake hadithi hiyo, fala yajuzu riwayatuhu, haijuzu kusimulia kwake hadithi hiyo, illa isipokuwa ma bayani halihi, isipokuwa pamoja na kubainisha ile hali yake. Liqauli nabii, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, man rawa anni hadithan, yeyote ambaye atakesimulia kutoka kwangu mimi hadithi, wa huwa yara, na hali yako yeye anajua au anaona, annahu kadhibun, kwamba hadithi hiyo ni ya uongo, wa huwa ahadul kadhibaini, basi yeye atakuwa ni mmoja katika wale waongo wawili. Kwa maana yule aliyozua na yeye ambaye anasimulia hadithi ambayo anajua kwamba hiyo ni uongo, au baadhi ya lafdhi imekuja fa huwa ahadul kadhibin, basi yeye atakuwa ni mmoja katika wale waongo ambao walikuwa wamezusha, na yeye anaingia katika grupu hilo. Wadua min haythu huwa almashru', na anasema na dua katika upande ambao kwa sheria, lakini dua, lakini dua bisighatin muayyana, kwa sigha ambayo ilikuwa maalum, ma i'tiqadi fadilatin khassa, pamoja na kuitakidi fadhila ambayo ilikuwa maalum, fi zamani muayyan, katika zamani au katika muda ambao ulikuwa maalum. Kullu dhalika la budda lahu, yote hayo hapana budi lazima papatikane min asahi sahihi yu'tamadu alayhi, papatikane dalili ambayo iliyokuwa sahihi zaidi inayojulisha kwamba jambo hili limekuja katika upande huo. Lakini kusemwa tu kwa mujarrad wa kusemwa, akesha jambo hilo likaegemezwa katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni jambo ambalo lilikuwa halistahiki kusemwa isipokuwa kwa yale ambayo yalikuwa imethibiti kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa upande wa dua, hadithi hiyo ni hadithi ambayo ilikuwa haijathibiti. Hiyo dua inayosema astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal atham, ni dua ambayo ilikuwa haijathibiti, ni dua ambayo ilikuwa imezuliwa katika mwezi huu wa Rajab, na ni dua ambayo ilikuwa ni ya uongo, hapajathibiti kabisa jambo hilo. Kadhalika vile vile kuegemezwa maneno hayo pakasemwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amesema kwamba mtu ambaye alikuwa yani kwamba atakayesema maneno hayo akesha ikawa mtu huyo Allah hakumsamehe, basi Allah anasema yeye sio Mola wake. Haya ni maneno vile vile maneno ambayo yanaonyesha wazi kabisa kwamba ni maneno ambayo watu waliokuwa wameyatunga, ni maneno ambayo yanaonyesha wazi kwamba ni maneno ambayo watu waliokuwa wameyatunga, na wameyatunga kwa ajili ya kutia nguvu ile bidaa yao ambayo wao waliokuwa wameileta katika mwezi huu wa Rajab. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo halijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika vile vile kusingiziwa Abdullah ibn Mas'ud, Huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba amesingiziwa kuhusiana na uovu, amesingiziwa kuhusiana na nini? Na uovu ambao uovu huo uliokuwa uko mbali na yeye, kwamba anasema kwamba kulikuwa kuna Abdullah bin Mas'ud, bwana huyu alikuwa yeye ni mzinifu, alikuwa yeye ni mlevi, alikuwa yeye anafanya haya na yale katika maovu, na hakukuwa kwake kuna ibada yoyote, lakini alikuwa akiyasema maneno haya. Wewe unasema maneno haya unamjua Abdullah bin Mas'ud? Au kwamba wewe umekuta vitu tu katika karatasi ambazo zinasambazwa na wewe ukawa wachukua wasambaza? Abdullah bin Mas'ud wamjua? Hata useme kwamba yeye aliyasema maneno hayo lakini alikuwa ni mtu muovu, na hali ya kuwa Abdullah bin Mas'ud ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena wenye fadhila ambazo zilikuwa kubwa, wenye fadhila ambazo zilikuwa kubwa sana. Wamjua wewe Abdullah bin Mas'ud? Au kwa kuwa kwamba wewe wataka kusema na wataka kueneza uzushi wako, ndiyo umekuwa ni kipofu, ndiyo umekuwa huoni, ndiyo umekuwa uko mbali na kuwajua masahaba wa Mtume. Na hii ndiyo hali ya watu wa bid'a, na hii ndiyo hali ya watu wa bid'a. Na aliulizwa al-Alama Ibn Uthaymeen alayhi rahmatu min Allah kuhusiana na dua hiyo ya kusema astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal atham, akasema kilichokuwa sahihi an yaqula al-musalli, kusema yule mwenye kusali baada salam, baada ya salamu ya kila sala, astaghfirullah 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 allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Hiyo ndio adhkari ambayo ilikuwa imekuja baada ya sala, kwa maana baada ya mtu kumaliza kusali, baada ya kutoa salamu. Hayo ndio ambayo ilikuwa imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ama kusema maneno hayo astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jamii dhunubi wal atham, yakaegemezwa yakaambiwa kwamba ni maneno ambayo yenye fadhila kubwa, kwamba Allah amesema mja wake huyo hatomwadhibu katika kaburi wala katika siku ya Kiyama wala hatomwadhibu katika sehemu yoyote ile, na ikiwa kwamba atamwadhibu basi yeye sio Mola wake. Haya ni maneno ya uongo, haya ni maneno ya uongo, ni maneno ambayo yalikuwa hajathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahadha hadithun mawdhu'un, hii ni hadithi ambayo ilikuwa ya uongo, ni hadithi ambayo ilikuwa haijathibiti kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mengi yanazushwa katika mwezi huu wa Rajab, mengi yanazushwa katika mwezi huu wa Rajab, na kuzushwa kwake imekuwa yanawakumba watu ambao walikuwa hawajui yale masala ambayo yalikuwa yamefungamana na dini, na yanawakumba wale watu ambao walikuwa hawajishughulishi na kusoma dini yao, ndiyo yanawakumba masala hayo. Lakini wale ambao wenye kusoma dini yao na wakawa wanajishughulisha kiukweli kabisa, basi wao wanakuwa ni watu ambao walikuwa kwa macho na ni watu ambao waliokuwa katika hali ambayo makini sana ya kuto kupandikiziwa zile bida na kuto kupewa vitu ambavyo vilikuwa sivyo na vitu ambavyo vilivyokuwa havitakikani kabisa. Kwa hiyo Abdullah ibn Mas'ud ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni masahaba ambao waliokuwa wana fadhila kubwa sana, na zimekuja hadithi nyingi sana kuhusiana na ubora wake na fadhila zake ambazo alizokuwa yuko nazo sahaba huyo wa Mtume, na haya ambayo yalikuwa yanazungumzwa na huyu bwana kusema kwamba kulikuwa kuna bwana mmoja anaitwa Abdullah bin Mas'ud, Ambaye yeye huyu Abdullah bin Mas'ud alikuwa ni mlevi, alikuwa ni mtu ambaye anafanya haya na yale, ni mambo ambayo yalikuwa ya uzushi, ni mambo ambayo ya kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu, walau anna ahadakum, lau kwamba mmoja wenu anfaqa mithla Uhudi dhahaban, lau kwamba mmoja wenu ingelitoa mfano wa mlima Uhudi dhahabu, akatoa katika njia ya Allah, ma balagha mudda ahdihim, basi isingelifikia kibaba cha mmoja wao, wala nasifahu, wala nusu yake isingelifikia. Yani lau kwamba yani palinganishwe, basi pasingelifikia yani ile nusu tu ya kibaba. Namna masahaba zilivyokuwa imani zao ni kubwa. Leo wewe unaenda kumzungumza sahaba huyu Abdullah ibn Mas'ud kwamba alikuwa ni mlevi, alikuwa kwamba anazini, alikuwa kwamba anafanya haya na haya. Hayo ni mambo ambayo yuko mbali nayo sahaba huyo, yuko mbali nayo mambo hayo, tena ameepukana nayo kabisa. Bali huyu ni sahaba ambaye alikuwa na mema mengi sana, na alikuwa ana kheri nyingi sana na fadhila nyingi sana ambazo alizokuwa amezifanya, na amekufa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, katika hali ambayo ilikuwa bado ya kubakia na ule usahaba wake ambao amesubiana na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kuna fadhila nyingi lao kwamba tutazisoma katika fadhila za masahaba, kwa maana tukisoma fadhila zake huyu Abdullah ibn Mas'ud hatutoweza kuzimaliza, lakini alhasil tufahamu kwamba ni sahaba ambaye alikuwa amefanya kazi ambayo ilikuwa kubwa sana na amesubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo madai ya kuzungumzwa kwa huyu sahaba kwamba alikuwa ni mlevi, alikuwa ni mzinifu, alikuwa hana jema hata moja, lakini yeye alijifungia chumbani akawa ni mwenye kuyasema maneno hayo, astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jamii dhunubi wal atham, ndiyo yakasababisha kwamba yeye asamehewe madhambi yote na awe katika pahala ambapo alipokuwa pazuri. Huu ni uzushi na haya ni mambo ambayo yalikuwa si sawa. Kwa hiyo kila Muislamu ambaye aliyokuwa labda anaitakidi kwamba haya ambayo alikuwa amezungumza huyo mzushi kuyaeneza, akaitakidi kwamba labda ni mambo ya sawa, basi tunamzindua aelewe kwamba haya ni mambo ambayo bid'a ambayo anazungumza haya ndani yake kuna kumtukana sahaba wa Mtume Abdullah ibn Mas'ud. Ni mambo ambayo yalikuwa hajathibiti, ni mambo ambayo yalikuwa ya bid'a, ni mambo ambayo yalikuwa mtu anatakana kwamba ayapige vita na ayabainishe. Kadhalika wa inna min albid'i, na kwa hakika miongoni mwa bid'a ma ahdathahu kathirun minan nas, katika zile ambazo walikuwa wamezusha watu wengi sana katika watu, min albid'i alqawliyya, katika bid'a za kauli. Miongoni mwa bid'a za kauli ni kama kauli hii ambayo watu walikuwa wameizusha na watu ambao walikuwa wameieneza, wakasema kwamba ni hadithi ya Mtume, mtu akisema katika mwezi wa Rajab atapata kadha kadha kadha. Huu ni uzushi. Hadithi zote ambazo zilizokuja zikaelezea kuhusiana na fadhila za mwezi wa Rajab, kwamba labda katika kumi la mwanzo mtu akisema kadha atapata jambo kadha, labda katika kumi la pili mtu akisema kadha atapata jambo kadha, labda katika kumi la tatu mtu akisema kadha atapata jambo kadha. Hadithi zote ambazo zilikuwa zimekuja zikaeleza dua ambazo zinazosomwa katika mwezi wa Rajab ni hadithi ambazo zilikuwa ni maudhua, hadithi ambazo zilikuwa za uongo, ni hadithi ambazo zilikuwa hajathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kuwekwa ibada maalum katika mwezi wa Rajab ni jambo ambalo kwa halijathibiti. Walfi'liya, na vile vile katika bid'a za kivitendo ambazo kwa zimezushwa, za utendaji ambazo kwa zimezushwa fi hadha shahr, katika mwezi huu shahr Rajab, mwezi wa Rajab, alladhi huwa ahadu al-ashhur al-hurum, ambayo ni mmoja katika miezi ambayo ilikuwa mitukufu, allati qala Allahu fiha, ambayo Allah ameizungumza miezi hiyo katika Qur'an, akasema inna iddata shuhuri inda Allah, kwa hakika idadi ya miezi mbele ya Allah 12 shahran, Ni miezi 12, fi kitabillah, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma khalaqa as-samawati wal arda, tangu ile siku ambayo Allah aliumba mbingu saba na ardhi. Minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi hiyo kuna miezi minne ambayo ilikuwa mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, basi hiyo ndiyo dini ambayo ilikuwa madhubuti, hiyo ndiyo dini ambayo ilikuwa imara, hiyo ndiyo dini ambayo ilikuwa sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu. Wa ayu dhulmi linafs, wanasema ahlul ilm, wa ayu dhulmi linafs baada shirki, na dhulma gani kwa nafsi baada shirki ashaddu, ambayo ilikuwa kubwa zaidi, min dhulmi linsani linafsihi bilbid'i, kuliko mwanadamu kujidhulumu nafsi yake, kuliko dhulma mwanadamu anayoifanya kwa nafsi yake bilbid'i, kwa kule kujiingiza katika mambo ya bid'a, wal muhdathat, na kujiingiza katika mambo ambayo yalikuwa yamezushwa, kama haya ambayo yalikuwa yameenea ya kuambiwa kwamba mtu akisema maneno hayo katika mwezi wa Rajab kwamba astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jamii dhunubi wal atham, kwamba akisema maneno hayo basi Allah hatomwadhibu mtu huyo, hata ikiwa yeye amezini, hata ikiwa yeye mlevi, hata ikiwa yeye hasali, hata ikiwa yeye hafanyi ibada yote, hata ikiwa yeye hafati maamrisho ya Allah, hata ikiwa yeye kwamba yale makatazo ya Allah ndiyo ambayo alikuwa ameyafanya, lakini akiyasema maneno hayo basi yeye anakuwa hatoadhibiwa na Allah, kwamba anakuwa mbali na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni uzushi, huu ni uongo, haya ni mambo ambayo watu wameyazua, si hadithi ya Mtume hii sallallahu alaihi wasallam, ni mambo ambayo watu wameyazua kumzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika hawajaishia kumzulia uongo Mtume, wakaendelea na kuwazulia uongo maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Abdullah ibn Mas'ud ni sahaba wa Mtume ambaye alikuwa ameyafanya mambo mengi sana, ameshiriki vita vingi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna siku alikaa akamwambia nisomee Qur'ani, na Mtume akasema mtu ambaye anataka kuichukua Qur'ani mbichi kama vile ambavyo ilivyokuwa imeteremshwa, basi aichukue katika kinywa cha Abdullah ibn Mas'ud. Leo unasema Abdullah ibn Mas'ud alikuwa ni mzinifu. Leo wewe unamzulia Abdullah ibn Mas'ud unasema alikuwa ni mlevi. Wewe unasema Abdullah ibn Mas'ud kwamba alikuwa hana jema hata moja. Fattaqillaha, hebu muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo hali ya wazushi wote, na hii ndiyo bida ambayo inavyowachukua watu ambao walikuwa hawakai madarasani, watu ambao walikuwa hawajishughulishi na kusoma dini yao, na wengi wao wanakuwa wao wameiangalia zaidi dunia, wameacha kuiangalia dini, kukaa madarasani wakasoma dini kiusahihi na wakajua lipi ambalo kwa limethibiti na lipi ambalo lilikuwa halijathibiti. Haya ndiyo madhara yake, na huku ndiko ambako wanavyoingizwa katika hali kama hizo. Kwa hiyo mtu yeye anachukua habari kama hizo anazieneza na anaeneza kwa watu akidhania kwamba anaeneza jambo la dini, kumbe anaeneza jambo ambalo lilokuwa lina vita vikali ndani yake, kumbe anaeneza jambo ambalo la kumzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbe anaeneza jambo ambalo ndani yake kuna kuwatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kwamba asitukane maswahaba zake. Ndani yake kuna jambo ambalo la kuiviza dini, la kuibomoa dini kwa kule kueneza mambo ambayo yalikuwa hapajaja ndani yake mafundisho ambayo yalikuwa sahihi katika masala hayo. Kwa hiyo ni ipi dhulma ambayo ilikuwa kubwa zaidi kuliko dhulma ambayo mwanadamu anaifanya kwa nafsi yake kwa kule kushikamana na mambo ya bid'a na mambo ambayo yalikuwa yamezuliwa, allati, mambo ambayo ma anzala Allahu biha min sultan, mambo ambayo Allah hajateremsha hoja yoyote katika jambo hilo. Walakin hakadha, lakini namna kama hivi, yuzayinu shaitan, shaitani hupambia, liman, kumpambia yule ambaye ittaba sublahu, alikuwa amefuata kuzifuata njia zake, hata yataqarraba ila Allah bima nahahu Allahu anhu, ili huyu mtu ambaye alopambiwa na shetani ajikurubishe kwa Allah, bima, kwa yale ambayo nahahu Allahu anhu, aliyokuwa Allah ameyakataza hayo. Wa huwa yahsab, Na hali ya kuwa yeye anadhania annahu yu'azzimu Allah, kwamba yeye anamtukuza Allah, wa annahu bidhalika yuhsinu sun'a, na akidhania kwamba yeye anatenda ambayo yalikuwa ni mazuri, kumbe amepotea katika njia ambayo ilikuwa ya sawa, kwa maana ameacha njia iliyokuwa sawa, amepotea katika njia iliyokuwa ya upotofu, kama Allah alivyosema kumwambia mtume wake, kul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala, je nisikujulishe wale ambao, sema mtume wangu, je nisiwajulishe wale ambao matendo yao yamekula hasara. Mtume sallam akashushiwa maneno, akaambiwa yasome hayo na awambie umati wake, alladhina dhalla sa'yuhum. Allah akasema kumshushia maneno mtume wake akasema, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, waliokuwa wamekula hasara ni wale ambao dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, bidii zao zimepotea bure duniani. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wao wakidhania kwamba ni wenye kutenda matendo ambayo yalikuwa mazuri. Kwa haya mambo ya bid'a ambayo wao walikuwa wanayafanya, ambayo wao walikuwa wanayaeneza, ambao wao walikuwa wanawahimiza watu wayafanyie kazi mambo ya bid'a, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wao wanadhania kwamba ni wenye kutenda matendo ambayo walikuwa mazuri, kumbe ni watu ambao walikuwa wamekula hasara, tena hasara yenyewe iliyokuwa kubwa sana. Kwa nini hasara iwe kubwa? Kwa sababu mtu ameyafanya mambo ambayo mtume wake hana habari nayo, ambayo mtume wake wala hayajui, ambayo mtume wake hajafundisha hayo, na wala Allah hayatambui matendo hayo. Sasa wewe wasema kwamba Allah amesema kwamba hatomwadhibu mtu huyo, na ikiwa kwamba atamwadhibu basi yeye sio Mola wake. Haya ni maneno ya uongo, tena uongo wenyewe umezuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuzuliwa mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kuzuliwa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam akikiwemo Abdullah ibn Mas'ud. Kwa hiyo watu watakuja siku ya kiyama wakidhania kwamba wao wametenda matendo ambayo yalikuwa ni mazuri, hali ya kuwa kumbe watakuwa matendo yao yako mbali sana na ule usawa. Kadhalika wa min tilka albid'i, na miongoni mwa bid'a hizo, ala sabili almithal, juu ya kutolea mfano, salatu raghaib, ni sala ambayo inaitwa salatu raghaib, wa hiya 12 rak'a, nayo sala hiyo inaswaliwa rakaa 12. Tusalla fi awwal khamisin, inaswaliwa katika alkhamisi ya mwanzo, fi Rajab, katika mwezi wa Rajab, baina salatai almaghrib wal isha, baina sala mbili, sala maghrib na isha. Waqad ankaraha jamu min ulamai almuslimina min almadhahib alarba'a, kwa hakika sala hiyo wameikanya kundi la maulama, kwa maana maulama wameikanya sala hiyo katika madhehebu yote manne, wa ghairihim, na wengineo. Wasarrahu, na wakaika wazi, biannaha bid'atun, kwamba sala hiyo ni swala ambayo ilikuwa bid'a muhdatha, tena iliyokuwa imezushwa. Wa aghlaba ba'dhum alqawla, baadhi yao wakalifanya kauli, tamko lao ni zito sana, kauli yao wakaifanya kuwa ni nzito fi shani ya kusema jambo lake. Hatta qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, mpaka akafikia kusema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, qatala Allahu wada'aha wa mukhtara'aha, Allah amlani yule ambaye alikuwa ameizusha swala hiyo na akaiunda swala hiyo, fa innaha bid'atun munkaratun min albid'a, kwa hakika hiyo ni bid'a tena yenye kukanywa katika zile bid'a, allati hiya dhalala, bid'a ambazo ni upotofu, wa jahala, na ni ujinga, wa fiha munkaratun dhahiratun, na ndani yake kuna mambo ambayo yalikuwa kukanywa yako wazi wazi, ni katika mambo ambayo yalikuwa yako wazi wazi kukanywa kwake. Kwa hiyo ni swala ambayo ilikuwa haijathibiti, ni swala ambayo ilikuwa iko mbali sana na usawa. Wa min tilka albid'i, na vile vile miongoni mwa bid'a hizo salatu ummi Daud, kuna swala inaitwa salatu ummi Daud fi muntasifi shahri Rajab, nayo inaswaliwa katika nusu ya mwezi wa Rajab, mwezi 15. Wa hiya mimma ahdathahu Shia, nayo ni katika yale ambao walikuwa wameazusha Mashia. Wazayyanuhu linnas, na wakayapamba hayo kwa watu.
Wazaamu, na wakajigamba, annaha sababu tafriji alkurbat, kwamba hiyo sala ni sababu ya mtu kutatuliwa matatizo yake. Wafaqul masjun, na vile vile kufunguka kwa yule ambaye alikuwa amefungika. Waraddul ghaib, na kumrejesha yule ambaye alikuwa hayupo. Wa ghairu dhalika, na mengineyo ambayo wao walikuwa wamejigamba. Wakajigamba bighairi dalilin, pasi na dalili, wala hoja, wala hoja yoyote, wala burhan, wala pasi na hoja yoyote ambayo ilikuwa imekuja kueleza jambo hili. Anasema na lau kwamba si zile njia ambazo za mawasiliano zikawa zinapokezana hadhi bid'a hii watarwijiha, na kuitia kwa nguvu, lama dhakarna, sisi tusingelitaja bid'a hiyo. Wayakfi almuslim an ya'lam, na inatosha muislamu kujua annahu rabbuhu qaribun mujibun, kwamba Mola wake yupo karibu tena mwenye kujibu. Yujibu da'wata almuttar idha da'ahu, kwamba anamjibu Allah, anajibu maombi ya yule mja wake ambao alikuwa ametatazika, yupo katika shida. Idha da'ahu, pale ambapo anapomuomba, fi wakati, katika wakati wa hina, pia muda baadaye. Walaysa fi muntasif shahr Rajab faqat, na wala sio katika nusu ya mwezi wa Rajab tu, kama qala ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, amman yujibu almutarra, au nani ambaye anamjibu yule ambaye alikuwa amefikwa na shida, alikuwa ametatazika, amefungika, amezongeka. Idha daahu, pale anapomuomba, wayakshifu sua, na akamuondoshea ubaya. Au ni yule ambaye anomjibu mtu ambaye alikuwa ametatazika na alikuwa amezongeka, pale ambapo anapomuomba na akamuondolea ubaya. Wayajalukum khulafaa al-ardh, na akakufanyeni huyo kuwa nyinyi ndiyo viongozi katika ardhi. A ilahum ma'a Allah, hivi kweli yupo pamoja na Allah mwabudiwa mwingine? Qalilan ma tadhakkarun, basi ni kidogo mno ambayo nyinyi mnawaidhika na kukumbuka nayo. Wa hal idha asabat al-insan kurbatun, yani je pale ambapo mwanadamu itakapompata tabu, fi Shaaban, katika mwezi wa Shaabani, yantadhiru sanata, ndo asubirie mwaka mzima, hata yadkhulu Rajab, mpaka ingie Rajab, thumma yad'u, kisha ndo aombe, bikashfi dharrihi, kuondolewa lile tatizo lake. Huu ni uzushi, na hili ni jambo ambalo kwa sila sawa, kwa sababu ni jambo ambalo lilokuwa limezuliwa. Kwa hiyo tuelewe, enyi ndugu zangu Waislamu, katika mwezi huu wa Rajab mambo mengi sana yamezuliwa, mazushi mengi sana yamezuliwa, na watu katika mwezi huu wa Rajab wanaitakidi kwamba ni mwezi ambao wa kufunga. Ukimuuliza, wewe umefunga nini leo? Anasema mimi bana nimefunga Rajab. Kipindi hichi mwanangu na mimi mwenyewe na watoto wangu na familia yangu kwa ujumla inafunga mwezi wa Rajab. Kwa hiyo kufunga kwa huku tunawaambia ni kufunga ambako ulikokuwa sio sahihi. Hapajathibiti funga katika mwezi wa Rajabu, ni jambo ambalo kwa la uzushi, ni jambo ambalo kwa la bid'a. Kadhalika vile vile hapajathibiti dua ambayo ilikuwa maalum katika mwezi wa Rajab, ambayo ikaambiwa labda dua hii mtu ataisoma katika kumi la mwanzo, jambo hilo ni bid'a. Wala hapajathibiti dua katika kumi la pili, wala hapajathibiti dua katika kumi la tatu, wala hapajathibiti dua kiujumla wake katika mwezi wa Rajab, ambayo dua hiyo labda Mtume SAW salam amesunisha kwamba isomwe. Hapajathibiti jambo hilo. Kila ambalo mtakalolisikia katika dua, katika adhkari ambazo zinazohusishwa katika mwezi wa Rajab, fahamu kwamba hilo ni jambo ambalo kwa uzushi, fahamu kwamba hilo ni jambo la bidaa, fahamu kwamba hilo ni jambo ambalo limezuliwa, si jambo ambalo kwa limethibiti. Sasa lakini sisi tunaambiwa sisi kwamba huu ni mwezi mtukufu. Ndiyo, mwezi huu ni mwezi mtukufu. Kwa hiyo ya kufanya ni yale ambayo yalikuwa yamethibiti, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyasunisha. Yepi hayo? Mtume sallallahu alayhi wasallam amesunisha katika mwenendo wake mengi tu ameyasunisha, lakini hajaweka ibada hususan maalum hususia, akaihusisha akaifanya ibada hiyo ikawa ipo katika mwezi huu wa Rajab. Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufunga katika mwezi huu wa Rajab, wala maswahaba zake hakufunga, wala hakusunisha kwamba kukawa kuna dua maalum katika mwezi huu wa Rajab. Kwa hiyo yote ambayo mnayoyasikia na mnayoyaona katika vipeperushi ni mambo ambayo kwa uzushi, ni mambo ambayo kwa bid'a, ni mambo ambayo wewe ukiyasikia unatakana kwamba uyakanye.
Na ikiwa kuna vikaratasi hivyo vinasambazwa, unatakana kwamba vichane. Na watu wana matabu makubwa yameandikwa kwamba kumi la mwanzo na ibada zake siku ya mwanzo, ibada zake siku ya pili, ibada zake siku ya tatu, mpaka namaliza kumi la mwanzo lote. Akesha linakuja kumi la pili, siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka namaliza kumi lote la pili. Akesha kumi la tatu. Yote ni mambo ya uzushi. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa na kitabu hicho, basi kichome moto, kwa sababu ndani yake mna bidaa tupu, mna uzushi mtupu, na mambo ambayo yalikuwa hajathibiti matupu ndio ambayo yalikuwa yapo. Na hivyo vitabu ukiingia katika stationery nyingi utakuta kwamba watu wanachapisha, wanatolesha kopi. Na wewe ikiwa ni mtu wa sunna, kesho unafahamu hayo na una stationery, unaingia katika dhima ya kueneza uzushi huo, kwa sababu ni mambo ambayo kwa bidaa. Mimi niko kwenye kazi yangu tu, kisi wajua kwamba hapa imeandikwa kwamba ibada za mwezi wa Rajab, na wewe wajua katika mwezi wa Rajab hakuna ibada ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alizokuwa amezihusisha. Sasa ni jambo ambalo linatakana lipigwe vita, na tunazungumza haya kuwafahamisha watu, kwa sababu wengi wamechukuliwa na mkumbo huo, na hususa wa wanawake. Wanawake wao wengi wao kwa sababu hawajishughulishi na masala ya kusoma dini yao, basi utawakuta kwamba wanapata shida sana katika mwezi huu wa Rajab. Utaona kwamba wamejiingiza katika maibada haya na yale. Kwa hiyo huu ni uzushi. Na wengine wao wanafunga miezi mitatu mfululizo, wanafunga mwezi wa Rajab, wanafunga mwezi wa Shaban na wanafunga mwezi wa Ramadhani. Kufanya kwao huku ni jambo ambalo kwa la bid'a, ni jambo ambalo kwa uzushi, bali imewekwa adabu ya kisheria mtu ambapo anapoua, basi ikiwa hajapata mtumwa huru, ameua bila kusudia, afunge miezi miwili mfululizo. Leo wao wamefunga, wamejiwekea miezi mitatu mfululizo. Hiyo adabu ya kisheria iko hivyo, kwa maana wao wamejiingiza katika jambo la kujiangamiza. Ni jambo ambalo hajathibiti, ni jambo ambalo lilikuwa si la sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam hajalifundisha kivitendo, Mtume sallallahu hajalifundisha kikauli wala kivitendo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa limezuliwa, ni jambo ambalo linahitajika kwamba watu walifahamu. Kadhalika baada ya kulifahamu wayapige vita haya, ili watu wafahamu ule mwenendo ambao ulikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni upi, na wafahamu yale ambayo kwa bid'a ni yepi, ili mwenendo wa Mtume ufuatwe na yale ya bid'a yaachwe. Lengo na madhumuni tulikusudia kujibu hii audio ambayo pia inaegemezwa Isra na Miraj katika mwezi huu wa Rajab, kwamba mwezi 27 ndiyo kuna nini, kuna Isra na Miraj. Ni jambo ambalo kwa hajathibiti. Kwanza hapajathibiti kwa kauli ambayo kwa sahihi kwamba Mtume sallam kwamba labda amekwenda Isra na Miraj katika mwezi wa Rajab. Hapajathibiti jambo hilo, ni jambo ambalo kwa uzushi. Haijulikani ile siku kwamba ilikuwa ni siku gani ambayo Mtume sallam alikwenda Isra na Miraj. Inajulikana kwamba Mtume sallam alipelekwa Isra na Miraj, lakini kuainishwa kwamba siku yenyewe ilikuwa ni siku kadhaa, kwamba labda ilikuwa Jumatatu au ilikuwa Juma ngapi, ilikuwa Juma ngapi, jambo hilo halijathibiti. Hapajaainishwa jambo siku hiyo, wala kuainishwa kwamba ilitokezea katika mwezi gani. Pia jambo hilo hakuna hadithi hata moja iliyokuwa sahihi ambayo inathibitisha hivyo. Kwa hiyo kule kuegemezwa mwezi 27 kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwenda Isra na Miraj ni jambo ambalo kwa vile vile halijathibiti. Ni kila wakala tu, kila wakala nyingi sana zinasema hivyo. Ni jambo ambalo kwa hajathibiti. Kadhalika vile vile katika hiyo Isra na Miraj ambao wao wanasema kwamba ni mwezi 27 katika mwezi wa Rajab, na akawa kuna utenzi wanasoma wa Miraj. Pia utenzi ule ni utenzi ambao ulikuwa wa bid'a, utenzi wa uzushi, na kuweka ibada zao hizo katika hiyo mwezi 27 wakaitakidi kwamba ndio Rajab ni uzushi, ni bid'a, na watu wakawa wanafunga katika siku hiyo ambao wanaitakidi kwamba Mtume sallam ndio alipelekwa Isra na Miraj. Ni jambo ambalo kwa bid'a. Kwanza hakuna sio funga Miraj, hakuna. Ni jambo ambalo kwa uzushi, ni jambo ambalo kwa bid'a. Wengine tukiwaambia haya, tukiwafahamisha haya, wanasema yani wao kila kitu bid'a. Sio kila kitu bid'a. Kwa maana unaambiwa kwamba hili jambo kiuhalisia halijathibiti kutoka kwa Mtume sallam. Sasa ikiwa kwamba wewe unasema kwamba kila kitu bid'a na hii unasema kwamba sio bid'a, sio bid'a, hebu tuletee hiyo dalili ambayo ilikuwa imethibiti kutoka kwa Mtume sallam, ambayo alikuwa amesunisha kwamba watu wafunge katika siku hiyo ambayo nyinyi mnaitakidi kwamba Mtume alipelekwa Isra na Miraj. Kwanza siku yenyewe haijulikani ilikuwa ni siku gani, Ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipelekwa na Isra na Miraj. Lakini tukio limetokezea kweli kwamba Mtume amepelekwa Isra na Miraj, lakini siku yenyewe ilikuwa haifai nini, haijulikani kwamba ilikuwa ni siku gani. Sasa kufanya kwa huko watu wanafanya mambo ambayo kwa uzushi ni mambo ambayo kwa bid'a. Wallahu a'lam. Fikeni hapo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khaira. Wallahu a'lam.